TV. Sisi ni sisi. Lile pambano lenu lile wewe na Kifaru liliishia wapi? Mbona hatukuliona? Tuliona unapiga mazoezi, unajiandaa. Liliishia wapi lile?
Kifaru alikimbia.
Kifaru alikimbia?
Alikimbia.
Alikimbia vipi?
Kifaru siku ya game alikimbia akaenda Burundi. Yeah. Mimi nilikuwa nimeshajiandaa vilivyo.
Na hilo pambano lilikuwa kupigika wapi?
Hilo pambano lingepigika pale Youth Center pale kwenye ule uwanja wa basket. Pale tungepatengeneza vizuri pale, mradi tupige zile ngumi zile za after box.
Okay.
Zile.
Kwa hiyo Kifaru yeye alikimbia akaondoka.
Alikimbia, basi nyewe mnaona yale macho angewezana mimi.
Angekuweza, asingekuweza vipi?
Mimi nilikuwa na style nyingi pale ambazo nilikuwa nimeshajifunza. Kwa nimeongea na Bruce Lee pale akawa ananipa style mpya. Amenipa Scorpion Hunters.
Scorpion Hunter. Na ndio ile ulikuwa unatumia kwenye ile movie yako mpya Mam kwenye inaitwaje ile?
Msongani.
Songani.
Yeah. Ndio ile nimetumia hapa, nimeonyesha zile style. Na nyingine inaitwa Auto Reverse.
Auto Reverse.
Yani ukipigwa na unaenda urudi tena.
Sasa wanasema maneno mengi sio kwamba ungeweza kumbonda.
So maneno mengi, mimi nina nguvu. Kutoa uhalisia wa kazi kabisa, ukiniona unasema huyu ni kijana mwenye nguvu.
Okay.
Na ndo gisi mimi nilivyo. Kweli watu wa mili kama ile wakina Kifaru ni kushika unabomoa bomoa unabomoa bomoa unampatia uhalisia wa kishoga hivi. Anakuwa kama sugar mama.
Nampakia unaweza kuna nini pididi pididi nini?
Yaani unaweza ukamkuta njiani hivi na ukajihisi umpididi.
Au sio? Sawa, turudi kidogo kwenye swala la tuzo tena. Tumeshaongea sana mimi na wewe. Kuna watu wanasema kwamba ulimsema Dogo Zuu vibaya sana. Umemsema sana kwamba ana kiuno kimepanda juu, mara kisoboi, umeshamtukana tukana, miguu iko hivi. Lile swala we alikusumbui sana kuona watu wanakuataki na hayo mambo?
Mimi ni mtu wenye matunda.
Okay.
Siogopi kupigwa mawe. Na ndio maana na mimi napigana mawe. Kwa hiyo yoyote ambaye atajihisi kwamba mimi nimemsema vibaya na nimesema kweli. Kwani Kizoboi miguu yake haipo kama miwa yenye nani kwenye achike hivi. Imelungulia mule kwenye achike, miguu yake inapinda pinda hivi. Ule jamaa angechelewa tumboni ule, angezaliwa nani kibokoko.
Kiboko. Okay.
No, angechelewa kabisa tayari tungepata kibokoko pale.
Dogo Zuu.
Dogo Zuu kuna clip yani tuseme kama alijichafua mwenyewe, sio mimi. Ile clip ya watoto 2000. Kweli yeye mbele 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 iko. Mbele mbele yupo nayo, mbele yupo.
Mbele kupo kabisa, kunaonekana.
Kupo kabisa yani ukiona maziwa unasema mtoto 2000. Sasa alivyosema onyuma toete.
Angalia nyuma. Hamna kitu.
Bro, unaona vile vimidoli vile vya kuterekea nguo sokoni vile. Vile vina shape kumzidi Dogo Zuu.
Unamshauri kwamba anunue kidude kama kile kigodoro.
Yaani akinunua kile
Kigodoro.
kidogoro.
Kigodoro. Unamshauri anunue kigodoro.
Yani yeye pale akinunua kile kidogoro kile.
Okay.
Atakuwa ameweza sana. Kule nyuma kutaonekana kule.
Kutatuna kidogo. Kwa ushauri wako ni anunue.
Anunue kidogoro twende nacho kwenye tunzo kule tumuone kidogo naye gisi atakuwa. So Leila ana nyuma. Leila ana nyuma.
Leila kupo nyuma.
Leila nyuma kupo.
Okay.
Kupo nyuma kupo. Uba ndo mwingine mwanataka elekea kule. Tina Brenda nyuma kupo.
Kupo kunaonekana. Edwin.
Wakina Edwin nyuma kupo.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo hivi kwa mbali, lakini ukikaangalia vizuri kupo. So akina Dogo Zuu. Dogo Zuu ukimwangalia hivi utafikiria ni mifupa bro. Humu hivi anakaa hivi kama nani seklete hivi.
Yaani hakuna hata kitu.
Kuna ni mifupa tu. Hana nyuma yule dada. Asisirike kwa kuwa tunasema hivyo. Na kama anaonaje shuka Bukavu nenda kapigwe sindano, kama tako ataoza hakuna shida. Yaoze awe na shepu. Sisi watoto 2000 wanaume tunapenda wanawake wenye mashepu.
Wenye mashepu ndo watu ambao watoto 2000 wanawakubali.
Yaani wakina Fitimama vile.
Fitimami lakini uso umeuona.
Uso ni mbovu.
Uso wa Fitimami umeuona.
Lakini Nimeuona uso ni mbovu lakini kule nyuma kule.
Kupo.
Hatuangalii kitengo bwana. Muri ukigongo umegongwa.
Au sio?
Kwani sura inachafuka nini? Tunaangalia nyuma. Sawa kila Dogo Zuu hapo sura wanazo ila hata sura ile miukwete Paolo.
Hata sura ule dada hana. Hana kabisa, hakuna uzuri wowote.
Sawa, neno la mwisho bwana kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV. Ushauri kwa wasichana hawa wadogo wadogo kama huyo ambaye amejinyonga hivi.
Ya, mimi naweza nikawashauri kitu kimoja, waangalie miezi ambayo tuliyokuwemo na kwa sasa hivi tuko hapo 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 hapo. Tuangalie miezi yenye tulikuwepo.
Miezi ambayo tumo. Miezi tuliomo.
Mangokoso, waangalie miezi ambayo tuliyomo kwa sasa hivi ni miezi gani na ni kipi ambacho wale watu wa usiku wanapendaka miezi hii. Unaona? Kwa sababu tunaweza tukasema ba montare bali mwikukyola eba yenyewe. Hapana.
Aishachanganywa huko.
Aishachanganywa. Lakini hapa montare ba mwikukyola eba yenyewe. Ba montare hapana, ba montare hapana, ni wenyewe.
Ni wenyewe. Okay.
Unaona? Kwa hiyo naweza nikuwashauria kwamba hizi kanisa zipo kwa sababu yetu. Mshangae sisi hapa tushaanza makanisani.
Kwa hiyo unaenda kanisani?
Naenda kanisani bro, niko na sali. Huu ni mwezi wa 10, huu wa 11 kasoro hivi. Dakika moja kesho, yani wa 11, mwezi wa 11 unaenea. Na tunajua vile vipindi vile vya masomo pale maekolekole waga wanabandika pale. Orodha hii kutakufa hawa. Na ukiona kwenye ile orodha kumekufa mmoja pale, sote tunakimbiliaga maombini kule.
Makimbilia kwenye maombi.
Kwa hiyo tujilinde. Mungu amesema jilinde nami Yaani anakuambia uanze wewe kwanza kujilinda, naye ndo atakulinda.
nami nitakulinda.
Wani sebele eungo osebele.
Anakusebele.
Anakuachililia kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema tujilinde na tuepuke hii makamba makamba hii ya midodo midodo hii.
Makamba midodo midodo.
Si kuna shetani unazunguka pale. Utakuta unadoda hivi, unashangaa mara kitu kinaanza kutuma, acha nijaribu kwanza nidodee shingo hivi. Yaani unaanza fikiria vitu hivyo. Unaona utadodea shingo kweli, ukidodea unaenda.
Na unaenda mazima.
Sijui kama dada alikuwa apenda ajaribu adodee shingo, sijui nini. Unaona, kwa sababu mambo ya ushirikiano ni mengi bro. Na watoto kama wale ndo watoto ambao wana zile mafuta mafuta za kutumika kazi mwisho wa mwaka.
Okay, huyu ni Gatuso Anyanga, mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Make sure una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zinazoendelea kutokea Moz Public TV, iwe usiku, mchana, asubuhi, jioni, zikufikie mkononi mwako. Nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la hour, yani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimitie ATM, Peter Americano, Boss Nyamboka, bila kumsahau one and all beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 076 96 01 998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi.